Habari ambayo imekuwa ikizungumzwa kwa hivi sasa mtandaoni ni habari kumuhusu Haji Sunday Manara kufungiwa miaka 2 na faini ya shilingi milioni 20. Mfungwa mwenzio ambaye naye alifungiwa na TFF kwa ajili ya makala yake mtandaoni, Shaffih Dauda, na yeye ameamua kuyatoa ya moyoni kwa ujumbe mzito akiandika hivi: kuna vitu havipo sawa kwenye mpira kisa usimba na uyanga. Kuna muda tunataka kubadili nyeupe kuwa nyeusi kisa usimba na uyanga. This is not fair. Nalitazama sakata la Haji na hukumu ya miaka 2 na namna watu wengi wanavyopinga hukumu na kuipa presha kubwa sana TFF. Hiyo haipo sawa. Mlikuwa wapi wakati bwana Makata anapigwa miaka 5? Luitiko wa Mbeya anachukua miaka 10. Kuna yule kiongozi wa Biashara United ikafungiwa maisha, na hata mimi nimepigwa miaka 5. Haji is not exceptional, ni mwanafamilia ya mpira wa miguu kama ilivyo kwa wengine. Anapopewa hukumu kwa mujibu wa kanuni haipaswi kuonekana ameonewa. Kumbuka hata mimi nilifungiwa kisa tu makala tena ya mtandaoni. Why not Haji dhidi ya rais wa TFF? Tunaupa taswira gani mpira wetu? Tunamaanisha kosa likifanywa na vigogo wa Kariakoo Smith linapaswa kufumbiwa macho? Jibu ni hapana. Binafsi ni muumini wa utawala wa sheria. Kila kitu kipo wazi sana. Kama Haji hajaridhishwa na hukumu, anapaswa kukata rufaa, ni haki yake. Sioni mantiki ya presi na kusigana bila sababu, ni kuonesha mnataka kuwa juu ya mfumo. Sioni sababu ya mvutano. Haji na Yanga wana vitu viwili tu vya kufanya kwa sasa: kukata rufaa kama hajaridhishwa au kukaa kimya ili Haji atumikie adhabu yake. Nje ya hapo ni kunajisi mpira wa miguu na kupoteza sifa nzuri tunayoanza kujenga. Naelewa nyote kuwa mnaamini kwenye haki na sheria, lakini kuna utaratibu wake. Napenda sana kumuona ndugu yangu Haji kwenye mpira, ila kuna utaratibu wake, anafahamu, basi muufate. Tunapokudify na kuweka mifumo ituongoze ni kwa kuwa tunafahamu sie ni binadamu na huwa tunakosea. Hatuwezi kwenda bila mfumo na sio kwa ubaya. Inapokuja sheria haipaswi kuwa Simba wala Yanga, bali ni sheria. Mwisho akaishia Digala. Na hiyo ni nukuu ya Shaffih Dauda akimuasa Haji Sunday Manara pamoja na mashabiki wa Yanga walivyokuja juu kuhusiana na Haji Sunday kufungiwa miaka 2 na faini ya shilingi milioni 20. Akawakumbusha hata yeye Shaffih Dauda alifungiwa, wamekaa kimya. Akatoa mfano wa viongozi wengine wamefungiwa, lakini watu wamekaa kimya. Lakini linapokuja swala la usimba na uyanga, mashabiki wanaipa presha kubwa TFF. Na hiyo ni nukuu ambayo ameandika Shaffih Dauda, mchambuzi wa soka ambaye anafanya kazi katika kituo cha Clouds FM katika kipindi cha Sport Extra na hili game. Je, una mtazamo gani kwa hiki alichokiandika Shaffih Dauda? Acha komenti yako na subscribe kupata taarifa nyingi zaidi.